Siku ya leo. Asante kwa maana umekuwa pamoja nasi muda huu wote na huu mwaka. Naomba tukienda kuanza lesoni hii, naomba uweze pamoja nami na uweze pamoja nasi wote ambao tunasikiliza. Acha Roho Mtakatifu niongoze tunapoenda kusoma fungu hii, uweze kuongoza pia watu wako kusikiliza wewe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Ningependa kukukaribisha katika somo hili la leo ambalo Mungu ametujalia, na ningependa kwenda kuendelea na ile somo la Ufunuo 17 mstari wake wa kwanza tukiteremka. Tunataka tuone vile ambavyo Mungu anavyosema katika vitabu vya Revelation, kwa sababu nyakati ambazo tunaishi nyakati za hatari ambazo tunaishi tukaribia Mungu sana na kwa uhakika. Ufunuo 1 mstari wa 3 nasema kwamba heri asomaye na wao yasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Kila ambacho kinafanya tusome kitabu ya Ufunuo sana ni kwa sababu wakati ukaribu, na Mungu anasema heri wao wayasikiao na wao washikayo maneno yaliyoandikwa katika kitabu hii, maana wakati umekaribia. Na ningependa leo tuangalie kitabu cha Revelation chapter 17, tuone vile ambavyo Mungu anavyosema, kwa maana kuna kanisa ambalo Mungu amelitaja katika maandiko. Kuna kanisa mbili. Kanisa la kwanza tuko na kanisa ya Ufunuo, sijui kama itaweza kuonekana, lakini iko kanisa la kwanza, kanisa hili ambalo Mungu amelitaja, mwanamke aliyevikwa jua na chini ya miguu yake ako na mwezi, na hapo chini ukiangalia kuna joka ambaye anataka kumkula, lakini alikuja akapelekwa jangwani. Hiyo ni kanisa moja, ama mwanamke huyu kuna vile anamaanisha. Sasa kuna pia mwanamke huyu ambaye ameketi katika mnyama mwekundu sana mwenye ako na pembe 10, na katika mkono wake hapa unaona ya kwamba ako na kikombe, na ukiangalia kuna mavazi ya kikahaba. Sasa huyu pia naye kuna maana yake. Sasa huyu wa kwanza atapatikana katika Ufunuo 12. Huyu anapatikana katika Ufunuo 17. Sasa leo hatuangalii huyu, maana tuliangalia last time. Sasa leo tunaangalia huyu. Sasa tunaanza. Inasema 17 mstari wa kwanza, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, na wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Sasa huyu mwanamke ukiangalia Hosea 12:10, Mungu anasema ya kwamba tena nimenena na hao manabii, na kwa utumishi wa hao manabii nimeongeza mifano, tena nimenena na hao manabii nami nimeongeza mifano, maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Sasa kuna mifano Mungu anaongelea ikifika ni kwa unabii. Sasa ukiona mwanamke huyu haiongelei mwanamke, inaongelea ni mfano wa unabii fulani. Kwa hivyo Mungu amesema kwamba katika utumishi wa unabii kama hii Mungu ametumia mifano. Kwa hivyo ukiona huyu mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu, ni mfano wa kitu ambayo itakuja kurevealiwa saa hii, ambayo tutakuja kuchunguza katika maandiko. Kitu ya kwanza, maana Mungu anasema ya kwamba anatumia mifano. Sasa tunataka kuuliza Biblia mfano, Mungu akuwa ametumia mfano, ametumia mfano kwa nini ya mwanamke? Mwanamke kuna sifa ambazo wanawake wako naye ambao Mungu ametufananishia na tukio ya dunia hii, kama tukio ya mambo haya ambayo yako katika ulimwengu ambao tunaishi sasa. Tukiangalia Warumi 7:2 nasema, tukiangalia maana ya kwa mwanamke kwani ametumika kama kanisa, kwa maana mwanamke katika Ufunuo ama katika unabii ni kanisa. Sasa Mungu anasema katika Biblia inasema katika Warumi 7:2, kwa maana Mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Kwa hivyo wakati mwanamke ameolewa ako chini ya sheria so long as mzee wake ako hai. Mzee anaweza mwambia umetoka wapi, anaweza mwambia unaenda wapi, kwa nini umekuja saa hii, bla bla. Lakini wakati mume amekufa, huyo mwanamke ako chini ya sheria, anaweza kuja hata saa anataka. Lakini sasa huyu tunaambiwa kwamba mwanamke ako chini ya sheria as long as mume wake yuko hai. Sasa tunaendelea kusema mstari wa 3, basi wakati awapo hai mumewe, wakati anapokuwa hai mumewe, wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Sasa huyu ni mwanamke ambaye alikuwa na mume mwingine, sasa akawa na mwanaume mwingine nje, akaja akaitwa mzinzi. Huyu tulipoangalia siku ile ya kwanza, huyu hakuwa na mume mwingine, huyu akaitwa mwanamke safi. Sasa hizi ni kanisa mbili. Sasa kwa nini Mungu anasema ya kwamba mwanamke ni amefananishwa na kanisa? Sasa nataka ndio tuangalie, wacha nimalizie kwanza hiyo fungu. Ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mwanaume mwingine. Sasa kama mwanamke bwanake angekuwa amekufa, sasa angekuwa huru kwenda kwa mwanaume mwingine. Lakini sasa huyu makosa alifanya, alikuwa na mwanaume wake lakini akadouble deal. Sasa ndiye akaitwa mwanamke mzinzi. Sasa hili ni kanisa namna gani? Sasa nataka tuangalie Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 10 na ngapi? 11. Aha, sawa. Inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 11:3, lakini nataka mjue kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Sasa kila kichwa cha boma ni mume kwa mwanamke. Mwanamke kichwa chake ni mume. Sasa kuna kichwa ambayo Yesu amefananishiwa na kanisa na kwamba ndio mume wa kanisa. Sasa wakati Kristo anafananishwa kwamba ni mume wa kanisa, kanisa inafananishwa kwamba ni bibi harusi katika Ufunuo. Kuna mahali katika Ufunuo inasema kwamba bibi harusi na bwana harusi. Sasa wakati bwana harusi atakuja kuchukua bibi harusi, ni kumaanisha wakati Yesu atakuja ambaye ndio mwenye kanisa, atakuja achukue bibi yake harusi ambaye ni kanisa. Sasa hii kanisa ama huyu mwanamke ni mzinzi, maana kuna vitu ako nazo za mwanaume mwingine kwa mwanaume huyu wake. Huyu mwanamke wake kuna sheria ambazo mwanamume wake ako nayo, na amechukua sheria ya mwanaume mwingine akaitwa mwanamke mzinzi. Sasa huyu mwanamke ni mzinzi ni kwa nini? Kitu ya kwanza, Yohana anasema ya kwamba njoo huku nitakuonyesha siri ya yule mwanamke aketie juu ya maji mengi, ama anasema ya kwamba njoo huku nitakuonyesha yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Sasa wakati nasikia maji mengi iko na maana yake. Tutakuja tuangalia maana ya kikombe, tutakuja tuangalia maana ya huyu mnyama, tutakuja tuangalia maana ya mavazi, tutakuja tuangalia maana ya huyu mwanamke. Ndio tutakuja kujua shetani amepoteza kanisa. Na watu wengi wa kanisa ya huyu waliondoka kwa kanisa hii, waliingia kwa hii kanisa sababu watu wamekataa mafundisho. Na wakati ambapo tunaenda kuweka hizi vitu katika viwanja huko nje kwenda kuzisoma na kwenda kuzihubiria watu, watu wengi wanafikiria kwamba tunakwanga na majini tunakwanga tumeweka pale. Lakini ukiangalia Habakuki 1:2:2, Habakuki 1:2:2, Habakuki, Mungu ameturuhusu tuandike hizi vitu katika makaratasi hii. Tuulize Habakuki. Habakuki 2:2 inasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji.